Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kiukweli watu ni kama hawajiamini hiki kitu ambacho Diamond Platnumz leo kaweza kumfanyia mwanadada Zuchu siku ya Valentine. Watu hawajiamini jinsi gani ambavyo jamaa kazama kwa Zuchu. Watu hawajiamini kama Simba anaweza akatoa barua ndefu hivi kwenda kwa Zuchu. Professor J bwana na Angela pia namuona hapa, Angela wa Konde Gang naye bwana amejitokeza hapa kwa Simba la Masimba. Angela bwana ni kama amehamia Wasafi cause tunajua alipewa gari na Zuchu. Kwa hivyo Zuchu ni kama boss. Angela anamuitaga my big boss. Unaona bwana. Kwa hivyo Angela, Professor J naona wamejitokeza hapa ambapo Diamond Platnumz amemposti Zuchu na kusema kwamba lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako Zuchu. I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fala na kupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi zangu. Anasema kwamba hawa hutakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu, Happy Valentine nini? Professor J hapa akaja kaandika kwamba kubwa sana hii mwanangu, akaweka emoji za kunyosha mikono juu akamtagi Diamond. Hii akaja akamtagi Professor J akacheka kwa sababu kwamba usisahau kale kavoko kawasafi kwenye song yako kaka. Kwa sababu kwamba Professor J hii ni kubwa sana, ndani ya sekunde 39 tu komenti 4000 na ushare. Anasema this is massive. Tatizo la Waafrika wengi ni kuamini mwanamke mwenye makalio makubwa, umbo kali ndo uzuri. Anasema umbo kali au makalio makubwa impact ndogo sana kwenye mapenzi, na ndio maana wanawake wengi wenye maumbo au mizigo wanaume huwa wanawafanya lakini hawaweki kambi, hawaoi, wanaenda kuoa vimodo. Mwanamke ukiwa na umbo kali uwe na heshima kwa mwanaume, uwe smart kichwani, ila usitegemee mwanaume abaki na wewe au kukuoa kisa uzuri tu na umbo kali. Mwenyewe ndoto yangu ni kuoa mwanamke simple body kama Zuchu au Nandy. Anasema kwamba sijampata tu ambaye nina chemistry naye. Naona kwamba ambaye nina chemistry naye nitamuoa chapu. So huyu hapa ameweza kutoa ujumbe huo ambapo anasema wanawake wasidhani kwamba mwanamke akiwa na umbo zuri, sura nzuri, makalio makubwa basi ndo mwanume ndo kupendwa na mwanume. Sio kweli. Sema kwamba wanaume wengi wale watu wale wanawake wa hivyo waga wanawatumia tunakuacha, lakini wanaenda kuoa vimodo. Huyu akaja akasema pia kwamba sana tu, akasema kwamba Professor J, profesa kama profesa, akasema kwamba basi hadi wewe umekubali, mimi nimekubali. Angela bwana hapa naye akaja kukomenti kwa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba tajiri tajiri nini anapendwa. Kwa sababu Diamond Platnumz amemuita Zuchu kama amemuita Zuchu nini? Kwamba yani ile nini, ile mtamu kama nini, mzuri kama nini, anampenda kama nini, ile nini ambayo thamani yake imepitiliza mpaka haielezeki, basi ndo Zuchu. Sasa Angela anasema kwamba tajiri nini anapendwa. Yakasema kwamba Angela nitakublock. Haya bwana. So ndo hivyo. Huyu hapa akaja akasema anasikia baridi. Akasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku.
Kwa sababu kwamba bora kamposti jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba kaa bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Yakasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Yakasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sababu kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sababu kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri, yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake, acheni uswahili na roho za kishirikina. Kwa sababu kwamba bosi kazama penzini, wanafiki wote midomo washone na wenye roho za kwa nini potelea mbali. Kwa sababu kwamba ngoja nikaposti mapema, anasema kabla haijapotea hii. Kwa sababu kwamba thank you for this Valentine love. Anasema kwamba thank you for this Valentine love letter to our Queen Zuchu. She deserves the world and all the blessings. We love you Zuchu. Kwa sababu kwamba mbona kama huu mwandiko ni wa Zuchu? Akasema kwamba muache. Muache nini wake. Anasema ngoja na mimi nikamposti yule nini wangu. Kwani kwamba ngoja na mimi nikamposti yule nini wangu kwanza, alafu nirudi kusoma hizi comment za hawa wanafiki. Yakasema kwamba Fantana is typing.